Ni kuhusu utalii na utamaduni. Mkoa wa Simiyu una tamasha maarufu la ngoma linalojulikana kama Mbina. Tamasha hili hufanyika kila mwaka wakati wa mavuno, ambapo vikundi mbalimbali vya ngoma hukutana kwa ajili ya kushindana kucheza ngoma. Tamasha hili ni kubwa, na tunaposema ni kubwa, ni tamasha ambalo limeanza kuvutia hata watu wengine wa nje. Na kwa hiyo kupitia hadhara hii ni waombe waandishi wa habari tuendelee kushirikiana katika kulitangaza. Tamasha hili ni muhimu sana katika mkoa wa Simiyu, kwani husaidia kuunganisha wananchi wa mkoa wa Simiyu. Tunawakaribisha sana katika mkoa wetu kuja kuona ngoma hizi za asili ambazo zinavutia sana. Bila ya kusahau, katika mkoa wetu wa Simiyu kuna kijiji cha Gamboshi ambacho kina watalii wanaokuja kimya kimya, hasa wakati huu ambapo mnafahamu shughuli ambazo zinaendelea. Hitimisho. Kwa mara nyingine tena naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi alivyotupatia fedha nyingi kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa lengo la kuboresha maisha ya wananchi. Nawashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kwa ushirikiano wanaotupatia katika kutekeleza mipango mbalimbali ya serikali. Pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali wa maendeleo katika mkoa wa Simiyu, wakiwemo viongozi wa dini, kamati ya amani ya mkoa, jeshi la sungusungu, waganga wa tiba asili, wafanyabiashara, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, waandishi wa habari, wasanii na wengine wote ambao pengine kwa sababu ya muda nisingeweza kuwataja. Aidha, nawakaribisha sana kuja kuwekeza katika mkoa wa Simiyu kutokana na fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo ambazo nimekwisha kuzitaja: fursa za kilimo, ufugaji, viwanda, uvuvi, elimu na masoko, hoteli, michezo, utalii na utamaduni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nawashukuruni sana.